Ni kulete katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Dosari ama Yatima Aliyegeuka Shujaa. Karibu sana, mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Unaambiwa yani tamaa na roho mbaya vilikuwa vimemwingia Deo. Mawazo ya kukatisha uhai wa Kiwembe ili kuendelea kufanya kazi na Dosari kwa uhuru yalianza kumjia kichwani. Ehe, na kusikiliza kiongozi. Lete maelekezo, utie mzigo, dogo akafanye kazi. Kiwembe alizungumza. Okay, kabla ya yote kuna dili hapa, nataka dogo akapige chapu. Kama kweli wewe unamsimamia, basi utachukua 100,000 keshi. Deo aliongea akiwa anajichekesha, lakini alikuwa anataja hiyo 100,000 roho ikiwa inamuuma. Aisee, Kiwembe alimwangalia Deo kwa kumkadiria, alafu alijisemea kimoyomoyo kwamba jamaa anaona mafala. Kiwembe baada ya kufikiria alikubali, ila alikuwa na maana yake. Dosari yeye alikuwa anaiona 100,000 bonge la pesa, maana tangu aanze ile kazi alikuwa hajawahi kupewa hiyo pesa na Deo. Basi walipanda gari mpaka kwenye kampuni moja hivi ilikuwa inahusika na urembo. Waliletwa wadada wa fasheni zaidi ya 20 na wote ilitakiwa wachorwe kila mtu peke yake. Baada ya hapo wachorwe kwenye picha pamoja. Aisee, Dosari siku hiyo alichora mpaka alihisi vidole kuuma. Deo na Kiwembe wao walikuwa wametulia tu. Bupe kazi yake ilikuwa kumpatia Dosari kila kifaa anachohitaji. Akiambiwa alete kalamu ya rangi nyekundu analeta, nyeupe analeta, yani alikuwa kama msaidizi hivi. Baada ya ile kazi, Deo aliingia kwenye ofisi ya meneja. Baada ya dakika kama 5 hivi alitoka. Deo alichomoa 100,000 na kumpatia Kiwembe. Basi Dosari meno yote yalikuwa yanamtoka, anaona kweli kumbe alikuwa anapunjwa. Na baada ya Kiwembe kuja, hatimaye anapewa pesa kubwa ambayo ni 100,000. Lakini cha kushangaza ile pesa Kiwembe alikataa huku akiwa anamwangalia Deo kwa dharau. Brother, hii pesa nyingi sana, tuchukue tu. Dosari ilibidi aingilie kati. Yaani unakataa pesa ndefu vile? Dosari mdogo wangu, wewe tulia. Haya maswala niachie mimi. Hii kazi ulioifanya sio ya pesa hii. Kiwembe akiwa serious aliongea. Oya Dosari, kwani huyu umemtoa wapi? Mbona anakuja kutuharibia? Oya mshikaji, sikiliza. Tulikubaliana na laki na ndo hiyo nilishakupa. Mtu aliyefanya kazi kakubali kuchukua, we ni nani ukatae? Deo akiwa na hasira alijibu, oya usinipandishie kibezi mwanetu. Mimi muhuni kitambo, nitakutoa utumbo sasa hivi. Hii kazi aloipiga Dogolasi leo ina pesa zaidi ya milioni 2 kiwango cha chini. Iwaje utoe 100,000? Alikwambia ina milioni 2 ni nani? Deo aliuliza. Sasa sikiliza, hii ndio pesa yako ya mwisho kutoka kwa huyu dogo. Hutokaa umuone tena, na hiyo 100,000 yako shika. Na usishangae kesho ukimuona dogo kwa wachoraji wengine na kwenda kuingia nao mkataba wa mamilioni. Kiwembe akiwa serious alitoa kitisho. Basi pale pale meneja wa ile kampuni ya urembo alifika na kuuliza shida nini mpaka kuna makelele vile. Deo alitaka kufukia fukia ili meneja asielewe chochote, lakini Kiwembe alikuwa hana siri, alitoboa siri yote kwamba Deo ni mzugaji, hana lolote, anayechora ni dogo. Meneja alikuwa haamini yale maelezo, lakini Dosari alikuwa anaongea kwa vitendo. Dosari alimwambia Bupe atue vifaa chini. Aisee, ndani ya dakika 3 tu yule meneja alikuwa kachorwa kama alivyo akiwa kasimama. Mkubwa, unaona sasa kazi yote hiyo eti anakuja kutoa 100,000 kwa dogo. Hapa sijui mmemlipa bei gani. Du, bwana Deo, inakuwaje ndugu yangu? Yaani milioni 5 ulikataa kupunguza hata 100? Kumbe kazi yenyewe huchori wewe. Mambo gani haya bwana? Dogo vipi, wewe ndio meneja wa huyu mtoto au ni ndugu yake? Basi yule baba meneja aliuliza.
Mimi ni kaka yake na pia ni meneja wake, Kiwembe alijibu. Basi yule meneja kumaliza ugomvi alichomoa kibunda na kumpatia 500,000 DOSARI kama zawadi ya kile kipaji alichonacho. Pia yule bosi alichukua namba ya Kiwembe kwamba kama kuna kazi basi atampigia yeye badala ya Deo. Hakika Deo alipata hasira, ina alikuwa na laani huko alikotokea Kiwembe mpaka kuja kuharibu ugali wake. Basi ndugu yangu, mimi nitaongeza 500,000, tuendelee kupiga kazi. Huyu dogo bado namuhitaji na kuna madili mengi bado. Kwa muda ule Deo ilibidi awe mpole ise. Lakini Kiwembe alisema hawana shida na pesa yake ya kukadiriwa. Kama unataka tufanye kazi, andaa mkataba. Sisi tutakuwa tunachukua 60% na wewe 40%. Maana hapo kazi yako wewe itakuwa kama dalali tu wa kutafuta madili. Kama ni vifaa tutakuwa navyo vya kwetu. La sivyo hakuna kazi tutafanya na wewe. Aisee, Kiwembe alikuwa na msimamo na alikuwa anafahamu kwa kipaji cha DOSARI popote atakapokwenda hawezi kukosa dili. Deo aliondoka kwa hasira akiamini watamtafuta wazungumze, lakini haikuwa hivyo. Kwa ule mwanzo wa kupewa 500,000 na yule meneja ambao DOSARI aliona, basi mtoto DOSARI alipata imani kwamba akiendelea kupiga kazi na Kiwembe kuna makubwa yanakuja. Yaani hata hakumwazia Deo tena. Aisee, siku iliyofuata Deo alishangaa video ya Kiwembe inasambaa mtandaoni. Kiwembe alikuwa yupo na DOSARI huku akiwa anamwagika kwamba Deo michoro hajui kuchora, kila kitu dogo ndo waga anafanya. Wale wa kuamini ni kiki waliamini, na wale wa kuona kuna ukweli nao ilikuwa ni hivyo hivyo. Siku hiyo Deo alipokea simu nyingi mno za kufanya interview na vyombo vya habari, lakini zote alizichomolea akisingizia yupo busy na kazi. Kuna jamaa naye alikuwa maarufu kwa uchoraji japo sio sana kama Deo. Baada ya kuona ile video alimtafuta Kiwembe, maana Kiwembe alikuwa kaweka mpaka namba yake kwamba anayehitaji kufanya kazi na dogo basi apige ile namba. Aisee, yule bwana baada ya kuwapata kina Kiwembe hakuchelewa kuingia nao mkataba wa kufanya kazi, maana kwa ule uchoraji wa DOSARI aliona ule ni utajiri. Da, yule mpuuzi Deo Michoro waga na mheshimu kinoma na madharau ile mbaya, kumbe mpuuzi tu hachori yeye. Basi yule brother ambaye yeye alikuwa anajiita Black Drawing alishangaa mno. Huku kwa Deo mambo yalikuwa vurulu vurulu, yaani madili yalikuwa yanakuja kama mvua, halafu kuchora hajui. Simu za interview nazo zilikuwa zinamiminika kila muda. Aisee, Deo aliona wacha aonekane mjinga, yeye mwenyewe aliamua kumtafuta Kiwembe ili waingie mkataba kama alivyotaka. Lakini Kiwembe alichomjibu ni kwamba amechelewa, tayari wamesha saini mkataba na Black Drawing. Hasira alizopata bwana Deo zilikuwa sio za nchi hii. Siku hiyo alimcheki jamaa yake kwamba amtafutie wazee wa kazi, yani kazi chafu, ili wakatoe uhai wa Kiwembe, maana aligundua yule ndo dudumizi kwenye madili yake na anataka kuharibu kila kitu. Ni kweli, baada ya siku mbili walitafutwa wahuni watano kutoka kitaa, yani wahuni waliopinda haswa, ambao walikuwa wapo tayari kula hata kinyesi ili mradi tu apate pesa. Basi wahuni hao walikutanishwa na Deo. Baada ya hapo walipewa maelekezo ya kazi na pia walipatiwa picha ya Kiwembe kwamba ndo mtu anayetakiwa kuuawa. Deo alikuwa kaingiwa na roho mbaya kisa pesa, yaani alikuwa anaona Kiwembe ndo uzibe kwake, kwa hiyo alitaka amfutilie mbali. Pesa kwa Deo kipindi hicho ilikuwa sio shida, na aliwaahidi wale vijana wakimaliza kazi basi milioni 10 keshi mezani ni ya kwao. Katika wale vijana waliopewa ile kazi, wawili walikuwa wahuni wa Kiwembe, yani walikuwa washikaji zake kinoma. Aise, baada ya kuonyesha picha ya Kiwembe kwamba ndo inatakiwa wakammalize, kwanza walitizamana. Baada ya kutoka pale tu taarifa zilimfikia Kiwembe kama zilivyo kwamba anasakwa kwa ajili ya kuuawa, na wale washikaji zake wawili walimtajia wahuni ambao ndo wapo nao kwa ajili ya mission. Kwa Kiwembe, wewe ni mwanetu long time, hatuwezi kufanya namna vipi? Sasa kazi kwako. Yalikuwa maneno ambayo yalimpandisha mori Kiwembe. I say, ni muda sana Kiwembe alikuwa hajafanya umafia. Aliona sasa ni kama Wanataka kumzoea kiboya. Wale wote waliopewa kazi aliweza kumsaka mmoja baada ya mwingine, halafu alimalizana kishikaji, yaani mpaka wote waliisha. Deo alikuwa anajikubali mno kwamba kazi yake itafanyika atakavyo. Basi siku hiyo alikuwa katoka kula bata, maana kama ni pesa alikuwa nazo. Mdogo mdogo akiwa ndani ya gari lake alikuwa anarudi nyumbani. Baada ya kufika sehemu alikuta mbele kuna gogo kubwa limewekwa barabarani. Aise, kosa lilikuwa kushuka kwenye gari kwenda kutoa lile gogo. Pale pale Kiwembe akiwa na wahuni wake wa kitaa kama watatu walimbananisha. Ukisikia kipigo, hakika siku hiyo Deo alifinywa. Yaani ujanja wote ulimuisha. Kipigo kilikuwa kikali kiasi kwamba kojo lilimtoka pale pale. Nisikilize, leo nakuacha hai, ila kama unataka kujua uhalisia wangu nifuatilie kwa lolote lile. Natuma tena hao panya wako uliokuwa umewatuma, na kwa taarifa yako, huu mji wote hakuna muhuni utamtafuta umpe kazi alafu mimi nisifahamu, maana wahuni wote ni wanangu. Ulikuwa mkwara kutoka kwa Kiwembe. Baada ya hapo aliondoka. Aise, Deo alirudi nyumbani akiwa na ngeu za kutosha, kila kiungo chake kilikuwa kinamuuma. Baada ya kufika nyumbani, basi alimkuta mke wake, maana alikuwa tayari kaoa kipindi hicho. Kama ujuavyo, wanawake kujifanya wanajua sheria. Mke wake alimshauri mumewe akafungue kesi ya kushambuliwa na Kiwembe. Naye bwana Deo pasi na kufikiria wala kujiongeza, asubuhi na mapema alikwenda kufungua kesi, na akili ya Deo alikuwa anaamini Kiwembe akikamatwa anapelekwa jela, halafu yeye atabaki akimtumia DOSARI kwenye michongo yake. Na isema mambo yalikuwa tofauti na alivyofikiria, maana Kiwembe kila shitaka alilikataa. Japo askari wote pale kituoni walikuwa wanamfahamu Kiwembe, maana yeye ilikuwa haipiti mwaka hajapelekwa kituoni kwa kesi yoyote ile. Afande, labda kitu ambacho hamjui, huu ugomvi ni masuala ya kibiashara na mikataba. Yaani anataka kutumia njia ya kunisingizia yote haya, kisa tu nilimkataza mdogo wangu kufanya kazi na yeye na tumekwenda kusaini mkataba sehemu nyingine. Kiwembe alitoa maelezo hayo yaliyonyooka tena ya uongo. Aisee, askari waliona hakuna kesi pale, maana hata hivyo Deo alikuwa hana ushahidi wowote kama kapigwa na Kiwembe. We mpuuzi, mimi huku ni kama nyumbani, wala siogopi. Sasa niletee uzezeta wako tena, awamu hii nitakutoa masikio. Baada ya kutoka tu pale kituoni, Kiwembe alimtia bonge la mkwara Deo. Kika Deo alikoma, yaani hakurudia tena, na ule mpango wake wa kumaliza Kiwembe ulikoma. Upande wa DOSARI alikuwa anazidi kuchapa kazi pale Black Drawing. Aisee, mtoto alikuwa anachora mpaka sio vizuri. Ule umaarufu wote wa Deo ulianza kuhamia Black Drawing, na kila tuzo za ndani zinazotoka basi Black Drawing walikuwa wanachukua. Aisee, Deo madili aliacha kuja kwake, japo alijaribu kutafuta mchoraji mwingine anayejua kuchora, lakini alikuwa sio bora kama DOSARI. Yaani michoro ya DOSARI na wachoraji wengine ilikuwa tofauti kabisa. Yaani ilikuwa ni kama mbingu na ardhi. Baada ya miaka kama mitatu tayari akina DOSARI walifanikiwa kupanga nyumba nzima, yani ilikuwa apartment ya maana. DOSARI alikuwa haamini kama yeye ndo anaishi pale. Maisha yaligeuka mtelezo kwa DOSARI, yani swala la kupiga pamba za kupendeza ilikuwa sio shida zake. Black Drawing ilitanuka na kwa kampuni kabisa. Yote hiyo ilikuwa kwa sababu ya uwepo wa DOSARI. Awamu hii walikuwa hawahusiki tu na kuchora, bali na sanaa zingine za asili kama kutengeneza vinyago na vitu vya asili ambavyo walikuwa wanavisafirisha mpaka nje za nchi. Kiwembe ndo alikuwa meneja wa DOSARI, yani kila kitu alikuwa anasimamia yeye. Maisha ya Kiwembe yalibadilika kiasi kwamba hata uhuni na uhalifu aliacha. Pia alimfungulia mamake mzazi biashara nzuri na kumfanya akaacha ile biashara ya kuuza gongo. Siku zote unaambia mafanikio yakianza kuonekana ndo mfarakano na mgawanyiko huwa unaanza. Wakati Kiwembe na DOSARI wanasaini mkataba na Black Drawing, aisee, ilikuwa ni ofisi ya kawaida mno tena ndogo ambayo hata haina madili, na wamiliki wa hiyo Black Drawing walikuwa vijana wawili. Baada ya Kiwembe kufika, walikubaliana kwamba kuanzia siku hiyo Basi ile ofisi ni nusu kwa nusu, yani kila kinachopatikana watakuwa wanagawana kati kwa kati, na walisaini mkataba kabisa kwamba ile ofisi nusu ni kina Kiwembe na nusu ni wao, yani kama wanashare hivi. I say, baada ya mafanikio na Black Drawing kukua na kwa kampuni kubwa ambayo imeajiri vijana kadhaa, wale majamaa wa mwanzo walianza kuwakataa kina Kiwembe. Kiwembe, usijisahaulishe, wewe na yule dogo ni waajiriwa tu kama walivyoajiriwa wengine. Kwa hiyo usitake kutuletea upuuzi eti mgao wa mapato ni nusu kwa nusu. Kuanzia leo mtakuwa mnalipwa mshahara kama wafanyakazi wengine. Ilikuwa kauli ya jamaa anaitwa Oscar ambaye ndo mwanzilishi wa Black Drawing na wenzake. Na kauli hiyo ilitoka baada ya kuwa wamefanya kazi kubwa mno na yenye pesa ndefu sana na wazungu. Kiwembe baada ya kudai nusu ya ile pesa, hapo ndo ugomvi ulipoanzia. Ilikuwa tafrani. Kiwembe alijaribu kuweka mikataba mezani, lakini ilisemekana ile mikataba ni feki, na mambo yalipofika kwa wanasheria pia huko akina Kiwembe walionekana kama waajiriwa ambao inatakiwa wawe wanalipwa mshahara kama wafanyakazi wengine. Huu ni ujinga isee. Yaani nguvu zote ambazo tumewekeza kwa miaka 3, leo unataka tuwe tunalipwa mshahara sawa na wale wanaochonga sanamu? Ah, haiwezekani. Kiwembe alikuwa anajilalamisha mno. Yaani alijikuta ile roho ya kwenda kufanya ubaya ubwela inamjia. Alitaka akumbushie huenda wazimu wake wa zamani, lakini kuna akili ilimwambia tulizana. Brother Kiwembe, mimi naona poa tu, wacha tukubali kulipwa huo mshahara, tutafanyaje sasa? Basi DOSARI yeye alionekana kuridhika na kila kitu. Kiufupi, DOSARI alikuwa bado haoni kama kile kipaji chake ni utajiri. Yaani alikuwa anaona kazi anayofanya ni ndogo kuliko kile anachopata. Kiufupi, alikuwa hajui thamani ya kipaji chake. Oya DOSARI, tena uache uboya. Hata ikatokea siku sipo, usije ukakubali kuwa mnyonge kisa pesa. Simamia kwenye kitu ambacho unakiamini. Nikwambie tu DOSARI, kipaji chako ni zaidi ya ile kampuni. Yalikuwa maneno ya Kiwembe. Basi siku iliyofuata Kiwembe alikwenda gerezani kumtembelea Oliver, pia kupata ushauri, maana Oliver kidogo alikuwa msomi na huenda alikuwa anajua kuchanganua mambo kwa ukubwa kuliko hata Kiwembe. Baada ya Kiwembe kueleza kilichotokea, basi Oliver alicheka mno, kisha alitoa ushauri mwepesi kabisa na wenye tija. Akasema, Kiwembe, sasa wao wanakutisha na nini? Mbona mambo ni rahisi mno. Sikiliza, wewe waachie kila kitu. Pesa kidogo mlionayo, nunua vifaa, fungua ofisi ndogo tu. Niamini mimi, hapo mtakuwa huru kuliko huko kwenye kampuni kubwa, na baada ya miaka 5 huenda hata mkawapita. Kikubwa uvumilivu. Huo ndio ulikuwa ushauri wa Oliver. Na kweli Kiwembe alipotoka pale siku iliyofuata alikwenda kuachana kina Oscar kwamba kuanzia siku hiyo wametengana, hawatafanya kazi pamoja tena na hawatahitaji hata senti mbovu. Basi kina Oscar walicheka mno. Kwanza walikuwa wanaamini pale walipofikia hawawezi kurudi nyuma, yani ishakuwa kampuni kubwa ambayo hawategemei kipaji cha mtu mmoja tena, na waliamini kabisa watapata mchoraji mzuri huenda kuliko hata DOSARI. Unaweza kuondoka na hao wapuuzi wenzako, ila nikwambie tu kama mna mpango wa kufungua ofisi yenu basi hilo sahau. Yaani kiufupi hamtaweza, maana tutawekea vikwazo kila kona. Na wahakikishia baada ya miezi 3 tu mtarudi kutuomba msamaha na kutaka kuendelea kufanya kazi na sisi. Yalikuwa maneno ya Oscar na mwenzake, maana ndo walikuwa mabosi kwenye ile kampuni ya Black Drawing. Kiwembe wala hakujali maneno yao, alishukuru kwa yote. Baada ya hapo ndo alimalizana. Pesa ambayo kina Kiwembe walikuwa nayo walitafuta dhana za kazi. Baada ya hapo walitafuta ofisi chumba kimoja tu, na kazi ilianza huko ofisi yao wakiwa wameipa jina la Walalahoi Michoro. Ni jina ambalo Kiwembe alilibuni tu kwa haraka haraka. Mwanzo ulikuwa mgumu, maana kujitambulisha kwamba wao ndo walikuwa wanachora pale Black Drawing ilikuwa ni ngumu.
Ila imani ya Kiwembe aliamini kazi yao itaongea na itawatambulisha. Aisee, kama kina Oscar walivyoahidi, mwanzoni mwanzoni tu vikwazo vilianza. Maana kina Kiwembe walikuta ofisi imevunjwa na vifaa vyote vya kazi walivyonunua vimeibwa. Kabla hawajakaa sawa, watu wa jiji walifika kwamba kwa nini wanafungua biashara bila vibali. Aisee, ilikuwa inakatisha tamaa sana. Lakini wala hawakuwa na mpango wa kukata tamaa. Walinunua vifaa vingine na kwenda kukata kibali. Baada ya hapo walianza kazi. Walikuwa wanapata wateja wa pale pale tu mtaani, ila mtu akifanyiwa kazi mara moja aisee, alikuwa anakuwa mteja wao wa moja kwa moja, maana alikuwa akirudi tena na tena. Ofisi ikiwa imeanza kuchangamka na wakiwa wameanza kupata wateja pale pale mtaani, majanga tena alitokea. Siku hiyo kuna dada alikuja kwa ajili ya kuchorwa, lakini yule dada kwa siri pasina kuonekana alidondosha simu. Baada ya hapo aliondoka. Akina Kiwembe walishtuka kuiona simu iko chini. Waliamini atakuwa yule dada kasahau bahati mbaya, na akikumbuka basi atarudi kuifuata. Kama tujuavyo utaratibu wa ofisi, ukisahau kitu basi ile simu Kiwembe alichukua na kuitunza, lakini kabla hata hajakaa sawa, askari kama wanne wakiwa wameambatana na mama mtu mzima walifika. Afande, ni hawa na simu yangu ile pale. Yule mama alitoa maelezo kwa ufupi. Akina DOSARI walikuwa hawaelewi hata kinachoendelea. Walijaribu kujitetea kwamba kuna dada kaisahau ile simu, lakini walichoambiwa ni kwamba waliiba simu ya yule mama. Aisee, kuanzia Kiwembe, DOSARI na Bupe wote walisombwa mpaka kituoni. Huku nyuma ofisini kila kitu kilisombwa. Ilikuwa ni tabu tupu akina DOSARI wanapitia. Walikaa kituoni siku 3 ndo waliachiwa. Baada ya kuachiwa na kurudi kwenye ofisi yao, walikuta kila kitu kimesombwa na mwenye nyumba alikuwa hawataki tena kwenye frame yake, akitoa sababu za kwamba kwenye frame zake hataki watu wezi. Hata kodi ya miezi iliyosalia walirudishiwa. Basi kutokana na kwamba wameshaishiwa pesa pale kwenye apartment ambapo walikuwa wanakaa, ilibidi wahame na miezi iliyobakia wamfaulishie mtu. Kiwembe sio kwamba alikuwa hajui mtu anayewafanyia yote yale, alikuwa anajua vizuri kabisa, ila sasa pa kuanzia ndo alikuwa haoni. Kingine, ile roho ya uhuni ya miaka kadhaa nyuma ilikuwa haipo tena. Basi ile pesa walioipata walifungua ofisi nyingine, japo ilikuwa si kwa ukubwa huo. Hata hapo hawakudumu hata miezi 3, mambo yalivurugika baada ya ofisi kuungua moto vibaya mno, huku mwenye nyumba akiwa na watuhumu kina Kiwembe kwa kuchoma nyumba yake. Kesi ilikuwa kubwa, ilifika mpaka mahakamani. Baada ya kesi ile kuendeshwa, iliamliwa akina Kiwembe walipe fidia ya kukarabati ile frame iliyoungua moto. Yaani walijikuta sasa wanaanza kutafuta pesa ya kumlipa yule baba waliounguza chumba chake, ikiwa hata wao hawajui aliunguza. Mama yake na Kiwembe, kwa sababu alikuwa ashafunguliwa biashara na Kiwembe na lilikuwa duka la kuuza vijora. Lile duka mama yake ilibidi aliuze na pesa yote alikwenda kulipa deni wanaodaiwa kina Kiwembe. Pesa kidogo iliyobakia kina Kiwembe walinunua vifaa vya kuchorea vichache. Sasa mama, kwa sasa wewe utafanya kazi gani? Maana hii biashara yako ndo ulikuwa unaitegemea. Basi Kiwembe alimuuliza mama yake baada ile biashara ya duka kuuzwa. Mwanangu, Mungu atatengeneza njia, mambo ya kigoma kabisa, nitarudi kuuza gongo. Yalikuwa majibu ya mama yake na Kiwembe. Siku zote mtafutaji hachoki. Kina Kiwembe wa hii walikuwa hawana ofisi maalumu, yaani walikuwa wanatembea mtaa kwa mtaa. Kama unahitaji kuchorwa wanakufuata, au unahitaji kuchorewa ukutani pia wewe tu. Kiufupi walikuwa wanafanya delivery ya uchoraji. Mungu mkubwa, walijikuta ile ya kutembea ndo wanapata pesa nyingi na wanapata wateja wengi. Sifa za vijana hao zilianza kuzagaa kila mtaa. Basi kuna wengine walikuwa wanamrekodi Dogo DOSARI akiwa anachora, baada ya hapo wanaposti mitandaoni. Wengine walikuwa wanaposti picha zao walizochorwa na dogo huyo. Mungu akiamua kukupatia basi anakupa kwa njia anayotaka yeye. Huwezi amini, viklipu vya video kumuonesha dogo akichora vilianza kutrendi mitandaoni. Vyombo vya habari mbalimbali vilianza kumsaka DOSARI na Kiwembe ili wafanye interview.
Pia wenye ofisi zao kubwa za uchoraji pale mjini walikuwa wanataka kumwajiri dogo DOSARI kwa ajili ya kazi. Yaani ilikuwa neema kedekede kwa kina Kiwembe. Aisee, kitu kile ya kina Oscar kiliwaudhi kweli kweli. Yaani lengo lao walikuwa wanataka kina Kiwembe wateseke, mwisho wa siku waende kuomba msamaha na kutaka kurudi. Lakini walipoona hiyo imeshindikana na dogo anaelekea kutoboa, waliona wakifanya uzembe huko mbeleni anaweza kuja kuleta upinzani kwenye biashara yao. Oscar na wenzake aisee walitafuta watu wa kazi. Hakikisheni mkimpata huyu dogo mkono wake wa kulia unakatwa. Yaani kama ni kuchoma vidole, choma, kama ni kukata kateni kabisa, asije kushika tena kalamu ya kuchora. Hiyo ndo kazi ambayo kina Oscar waliitoa kwa wale vijana. Hakika watu wana roho ngumu. Yaani waliona dawa iliyobakia ni kukata vidole vya DOSARI. Msako ulianza mtaa kwa mtaa, huku DOSARI akiwa anatafutwa na wale majamaa waliopewa kazi. Na hao jamaa walikuwa watu wa kazi kweli kweli. Basi siku hiyo kama kawaida ilikuwa usiku, Kiwembe na DOSARI walikuwa wametoka kupiga kazi. Walishuka vizuri tu kwenye bodaboda wakiwa washazoea kukatiza mitaa kuelekea sasa wanapoishi. Ghafla uso kwa macho walikutana na njemba kama tano ambazo zimejazia kweli kweli. Oya, sisi hatuna shida nawe bigi, kwa hiyo unaweza kusepa. Shida yetu ni huyo dogo, ila ukileta michezo ya kukaza tunakumwaga utumbo. Basi mmoja ya njemba ilikoroma ikimwamuru Kiwembe. Pamoja na kwamba Kiwembe alikuwa kaacha uhuni na fujo, ila alikuwa hajai koma tabia yake ya kutembea na viwembe. Yaani jamaa viwembe alikuwa havikosi popote pale alipo. Baada ya ile kauli, Kiwembe alijiandaa kwa vita, maana kumwacha DOSARI ilikuwa haiwezekani. Kama kawaida, Kiwembe alizama kwenye soksi, alichomoa kipakti cha viwembe, kisha alichomoa kiwembe kimoja kikiwa kipya kabisa. Oya, kwa hiyo mwanetu unajipanga, unataka kupigana au? Basi yule mwamba aliuliza tena. DOSARI, kaa nyuma sawa? Hakikisha unakaa nyuma yangu. Kiwembe aliongea maneno machache. Basi kuna kijeba alijifanya yeye ndo mjuzi wa mambo, na bahati mbaya walikuwa hawajagundua kile alichokuwa amekichukua Kiwembe kwenye soksi ni dhana tena hatari mno. Na katika dhana ambazo kijana alikuwa anajua kutumia vyema ilikuwa ni wembe. Aisee, yule jamaa akiwa anamvamia Kiwembe kwa nguvu pasina kutumia akili, Kiwembe alipitisha wembe kwenye shavu la yule kijeba. Damu ilichuruzika na kuruka kama maji, maana wembe ulizama kweli kweli. Oya, ameshika kitu gani huyo? Oya je, vipi tena? Basi yule kijeba aliyekatwa na wembe akiwa naye anashangaa kwamba imekuwaje na kitu gani kimempitia mpaka damu inachuruzika vile. Wenzake walimuuliza, lakini naye alikuwa haelewi, maana Kiwembe alikuwa faster kuliko kawaida. Basi wale wengine wanne walimsogelea Kiwembe kwa ukaribu ili wamvae na kuanza kumpatia kipigo, huku wawili kati yao wakiwa wamechomoa bonge la visu. Hei, oya, nafananisha au wewe ni Kiwembe? Basi kuna njemba baada ya kumsogelea Kiwembe kwa ukaribu aliongea baada ya kuitambua sura ya Kiwembe, maana hata hivyo ilikuwa ni usiku. Ndo mimi, hebu jitambulishe, we ni nani? Kiwembe alizungumza kwa kukoroma. Oya, mi Bra mwanetu, umenisahau? Nyuma ya nondo tunalalia ugali maharage ya kuhesabu. Yule jamaa akionekana kuchangamka aliongea. Da, kumbe ni wewe mchizi wangu. Pigo gani hizo mpaka tunaanza kutoana damu sasa? Kiwembe aliuliza kwa kulalamika. Oya mwanetu, mwacheni huyu familia tena kitambo kinoma. Ujue mwanetu, nilivyotoka nilikusaka sana ise, ila sikukusoma kabisa kitaa. Yule bwana wa kuitwa Bra aliongea. Wawili hawa aisee, kwa mara ya kwanza walikutana gerezani miaka kadhaa nyuma, maana kijana Kiwembe kwenda gerezani ilikuwa kama kunywa chai hivi. Alikuwa na kwenda miezi kadhaa au mwaka anatoka. Basi kipindi hicho akiwa gerezani, kuna fala aliletwa pale gerezani, na huyo fala alikuwa mzembe wa mwisho, yani kiufupi alikuwa mnyonge mno, maana hata kesi yenyewe alisingiziwa kaiba. Huyo mtu alikuwa ni Bradi, kwa kifupi Bra.
Bwana Bradi ilikuwa mara ya kwanza kuletwa gerezani na alifungwa kifungo cha miaka 2. Lakini baada ya kufika gerezani aligeuka ngoma ya kila mtu. Yaani alikuwa anaonewa na kuteswa mno na wababe. Mpaka kuna siku hiyo wahuni kama wanne wababe wa gereza walimbananisha na kutaka kumpelekea moto nyuma. Lakini Kiwembe alitoka alikotoka na kumsaidia Bra tena kwa kutumia wembe. Na wale jamaa walicharazwa viwembe kweli kweli. Yaani Kiwembe hata gerezani alikuwa anakuwa na wembe ise. Wakati wenzake wanaletewa na ndugu zao sabuni, yeye alikuwa anaagiza wembe. Basi kuanzia siku hiyo Bra na Kiwembe pale gerezani waligeuka marafiki, na Kiwembe ndo alikuwa kama mlinzi wa Bra, na kuanzia siku hiyo hakuna mtu aliyemgusa Bra. Hata hivyo Kiwembe alimfundisha Bra mambo mengi, hasa kujiamini na kupambana kama mwanaume. Huwezi amini, kuanzia siku hiyo Bra alikuwa haonewi na mtu. Yaani kidogo tu akiguswa ngumi zilikuwa zinapigwa. Kiwembe kifungo chake kiliisha alivyoachiwa, alimwacha Bra gerezani, na bwana Bra aliahidi siku akitoka basi lazima amsake jamaa kwa udi na uvumba. Na kweli Bra alipotoka alijaribu kumsaka Kiwembe pasi na mafanikio, na Bra kwa hasira tu aliamua kuwa mwizi, tena sio mwizi tu bali jambazi. Na hiyo ilitokana na kwamba mara ya kwanza alikwenda gerezani kwa kusingiziwa. Yaani awamu hii aliamua sasa kufanya kweli kweli. Huyo ndo Bra ambaye kakutana na Kiwembe katika mishe za kusaka pesa. Oya Bra, acha ufala. Acha kuleta urafiki kwenye pesa. Halafu inakuwaje useme familia wakati unaona jamaa kanikata sijui na kitu gani hapa? Basi yule jamaa aliyechanwa na Kiwembe alifoka huku akiwa kashika shavu. Hili dili kimeo, sepeni wanangu. Hii damu yangu mjue. Huu kichaa wangu long time siwezi kumletea namna vipi. Basi Bra aliwakoromea wenzake na kweli waliamua kuondoka japo kinyonge, tena akiwa analalamika. Oya Bra, imekuwaje mwanetu unapiga haya madili tena wakati ulisema kule nyuma ya nondo uliletwa kwa kusingiziwa? Oya, niliamua kufanya kweli baada ya kutoka. Unakumbuka ulinifundisha nisiwe mnyonge? Hicho ndo nilichokifanya. Okay, achana na hayo. Vipi tena? Mbanga gani hizi? Aliwatuma kumchukua dogo ni nani? Kuna mafala wametupatia kazi ya kukata mkono huyu dogo ili asifanye tena kazi ya kuchora. Basi Bra alitoa siri na alimtaja Oscar na wenzake kwamba ndo watu waliotoa hilo dili. Aisee, unajua kukasirika. Kiwembe alikasirika kiasi kwamba mdomo tu ulikuwa unamtetemeka. Kudadeki. Sasa hawa wanataka kunirudisha nilikotoka. Yaani wamenichokonoa, wamenipata mpaka niliko. Sasa nasemaje, aidha wao au mimi. Sikiliza mwanetu, wewe tuliza bolu kwanza. Wale watu wana pesa, inabidi kuwaendea taratibu. Isitoshe hawa hawataishia hapa, bado watatuma watu wengine kufanya walichokusudia. Oya Bra, sikiliza, mimi sitaki kubali kuwa mnyonge. Naomba nisaidie kitu. Msindikize huyu dogo magetoni, njia atakuelekeza. Wacha nikafanya kazi ya wanaume. Yalikuwa maneno ya Kiwembe. Baada ya hapo aliondoka. Kiwembe katika vitu alikuwa haofii kwenye maisha yake ni swala la kwenda gerezani. Yaani alikuwa anaona gerezani kama yupo geto tu. Kiwembe alikuwa anajua Oscar na mwenzake wanakoishi, na wawili hao walikuwa wamejenga nyumba zinakaribiana tu. Kiwembe pia alikuwa anajua maeneo yao ya kula bata. Kabla hajaenda nyumbani kwao, alipita kwanza hapo kwenye pabu kuangalia kwanza. Kabla hajaingia, aliona gari la Oscar liko pale parking. Mpaka hapo alijua wako pale. Kiwembe sehemu nyingi za starehe sura yake ilikuwa kama shilingi. Hakuna sehemu ya starehe pale mjini walikuwa hawamfahamu, hasa hawa machangudoa na wahudumu wa kwenye mapabu. Na hiyo ilitokana na kipindi hicho alivyokuwa anaponda raha na wenzake, yaani wakifanya kazi basi ulikuwa mwendo wa kuruka majoka kila pande. Kiwembe baada ya kufika pale, kuna mhudumu alikuwa anafahamiana naye, basi Kiwembe alimpatia yule dada maelekezo na kuomba msaada huku akimwahidi 100,000 baada ya kazi. Yule dada alikubali. Baada ya hapo Kiwembe alielekea duka la madawa, alichonunua anakijua yeye. Alirudi pale na kumpatia yule dada. Baada ya hapo yeye alitulia nje. Ilikuwa mida saa 4 usiku. Mida kama saa 5 na madakika yule dada alimtumia ujumbe Kiwembe, na kweli Kiwembe Aliingia ndani. Basi Oscar na mwenzake pamoja na wenzao wawili walikuwa wamelala fofofo juu ya meza. Kitu alichofanya Kiwembe, alichukua funguo za gari kisha aliwakokota kina Oscar mpaka kwenye gari. Oya, hao wahuni ndo kulewa au vipi, unajuana nao? Isije ikawa unakwenda kuwafanyia kitu kibaya. Basi kuna mhudumu mwingine ukiachana na yule aliyekula dili na Kiwembe aliuliza. Kiwembe alidai wale ni bosi zake na kweli aliondoka nao. Kiwembe kuendesha gari ilikuwa sio shida zake. Aliendesha gari mpaka nje ya mji kabisa. Baada ya hapo alipaki na kutulia huku akiwa akaweka muziki kwa mbali. Alikuwa anawasubiria wazinduke. Oscar na mwenzake walikuja kuzinduka ishafika saa 10. Kwanza walishangaa wapo wapi? Yaani walikuwa wanajishangaa walipoangalia pale mbele kwa dereva, mtu alikuwa amekaa anatikisa tu kichwa kutokana na muziki unapopiga. Oya we nani? Na hapa tumefikaje? Basi Oscar aliuliza. Kiwembe aliwageukia. Aisha walishangaa mno. Kutoka nje ya gari walikuwa wapo nje ya mji kabisa. Huko kulikuwa ni dampo tu ambako takataka za mji mzima zilikuwa zinamwagwa. Unamaanisha nini? Na hapa tumefikaje? Basi wakiwa na mawenge waliuliza. Nataka niwaoneshe kwamba nina uwezo wa kuwafanya kitu chochote kile, tena pasina ushahidi, na familia zenu zikaishia kulia na kuniona shetani. Kama hamnijui, nendeni mtaani kauliza wababe wote mnaowajua kwamba Kiwembe ni nani, watawaambia. Aisee, hili ni onyo la kwanza na la mwisho. Acheni kunifuatilia mimi na Dogo DOSARI, la sivyo awamu ijayo tutakuwa hatuzungumzi hii lugha. Oya Kiwembe, wewe unaongea nini mshikaji? Nyinyi mliamua kuondoka wenyewe, kwani tuliwafukuza? Hakuna kitu mnaweza kufanya nisipate taarifa. Yaani wote ambao huwaga mnawatuma taarifa wananipatia wao. Hata hao mliowatuma kumkata mkono DOSARI, taarifa amenipa wao, na hakuna gaidi yoyote mtamtuma kwangu mimi nisijue. Hili ni onyo la mwisho. Narudia, awamu ijayo mpaka malaika watanishangaa. Aise Kiwembe aliwatia bonge moja la mkwara. Baada ya hapo aliwaambia gari lao watalikuta pale pabu na funguo wanawaachia. Kiwembe huyo aliwasha gari na kuondoka. Ulikuwa ni mkwara wa grade A, yani kina Oscar walibaki wanatizamana tu. Walifanikiwa kufika mjini lakini kwa kuchelewa, huku akiwa amechoka hoi bin tabani baada ya kutembea kwa mguu. Siku iliyofuata ilibidi wafuatilie vizuri historia ya Kiwembe, maana wasije wakawa wanacheza na mtu kumbe ni kichaa. Walikutana na hadithi ya kutisha kumuhusu Kiwembe. Jamaa amewahi kuua majambazi wenzake wanne peke yake. Baada ya hao jamaa kumgeuka na akaonekana shujaa, maana taarifa ilisambaa kwamba yeye ni raia mwema, alikuwa anadhibiti majambazi. Pia alipata hadithi kumhusu Kiwembe kwamba amewahi kufungwa gerezani zaidi ya mara 10 kwa nyakati tofauti. Pablo, kumbe Kiwembe tulikuwa tunamchukulia poa. Aisee ni mafia kumbe. Ujue kitu kinachonitisha, aliwezaje kututoa pale pabu mpaka kule dampo? Aisee kama ni kufa, singetumaliza. Yalikuwa maneno ya Oscar akimwambia mwenzake. Oscar, mimi naona kwa sasa wacha tupoe kwanza. Tumpe ushindi yeye, tuone watafika wapi. Huko mbeleni kama wataanza kuleta upinzani, aisee itabidi tuingie vitani kwa miguu miwili. Basi wawili wale walikubaliana. Kumbe muda mwingine vitisho vinasaidia. Yaani kile kitisho cha Kiwembe wakubwa waliamua kunywea kwanza. Kiwembe na DOSARI awamu hii walikuwa wanapiga kazi kwa uhuru kabisa. Baada ya kukusanya pesa za kutosha na kuwa maarufu mitaani, huku klipu za video za DOSARI zikisambaa mitandaoni. Waliamua kutafuta ofisi, ilikuwa chumba kimoja tu. Lakini kuna bosi alipenda kazi yao na alijitolea ili awadhamini. Nitawapatia nyumba nzuri ya kuishi, gari ya kutembelea. Kiufupi, nataka tufanye kazi kwa ukubwa, sio ofisi ndogo kama hii. Basi siku hiyo bosi huyo baada ya kufika ofisini kwao alitoa ofa. Aise DOSARI na Bupe wacha wakenue kwa furaha kusikia watapewa gari, yaani waliona maisha ndo yale sasa. Lakini cha kushangaza Kiwembe alikataa. Alimwambia yule bosi asirudi tena pale na michongo ya kifala kama ile. Brother Kiwembe, Mbona umekataa nyumba na gari? Baada ya yule bosi kuondoka, DOSARI alimaindi mno kiasi kwamba alikuwa anamuuliza Kiwembe kwa jazba. Lakini Kiwembe alimtuliza na kumuelesha kwamba ni bora wafanye kazi wao kama wao kwa uhuru kuliko kuwa watumwa wa mtu. Baada ya DOSARI kueleweshwa, alielewa. Ofisi yao ilikuwa inakuwa kwa kasi mno. Madili yalikuwa yanakuja kama mvua. Yaani mpaka wazungu walimtafuta Kiwembe huku wakitaka wasafiri kwenda nje za nchi kufanya kazi. Changamoto ilikuwa lugha na ushamba ndio vilivyofanya Kiwembe atupilie mbali ile dili la nje. Walifungua ofisi mpya na kubwa kabisa, tena za kisasa kabisa. Maana awamu hii walikuwa wanapata wateja wenye hadhi kidogo. Ilibidi hata ofisi iwe na hadhi. Upande wa pili kwa kina Oscar, madili upande wa michoro yalianza kupungua na kipato kilipungua mara tatu ya kile cha mwanzo wakati kina DOSARI wapo. Wachoraji walioletwa walikuwa hawana ufundi wa kuchora kama DOSARI. Kwa hiyo hata wateja wao wengi waliopoteza. Pablo, naona kadri siku zinavyozidi kwenda hali ya kampuni inazidi kuwa mbaya. Na nimepata taarifa wale madogo saizi wana bonge la ofisi, na kwa ninavyomjua yule dogo kwa uchoraji wake aisee, baada ya miaka 2 tu tutapotea kwenye ramani. Hapa lazima tufanye jambo. Yalikuwa maneno ya Oscar akimwambia mwenzake baada ya kuona mapato yamepungua. Hata mimi naona kuna namna lazima tufanye, tumrudishe yule dogo kwa njia yote ile. Sikiliza, mi brother yangu nadhani anatusaidia kumpata mtu wa kufanya kazi, na huyo mtu ni jeshi la mtu mmoja. Ataweza kweli? Lakini kwa jinsi brother alivyonielezea, huyo jamaa alikuwa mjeda, akafukuzwa, nasikia hana kazi mbovu. Basi wawili hao walikubaliana kumtafuta huyo mtu. Upande wa pili huku wakina DOSARI ilikuwa ni kuteleza tu. Madili mengine mpaka walikuwa wanayakataa, haswa yale yenye pesa ndogo. Miezi kadhaa ilipita, tayari akina DOSARI walikuwa wanaishi kwenye nyumba nzuri kweli kweli ambao walikuwa wameilipia mwaka mzima. Yaani maisha yalikuwa yanakwenda kwenye mstari. Siku hiyo walikuwa wametoka kupiga kazi, walirudi wakiwa wamechoka haswa DOSARI. Basi kufika nyumbani walikuta Bupe kaandaa madikodiko, maana awamu hii muda mwingi Bupe alikuwa anabaki nyumbani kwa ajili ya kazi za nyumbani. Lakini wakiwa wanapiga msosi, ghafla walisikia mtu akipiga hodi. Yalikuwa majira ya saa 3. Basi Bupe alinyanyuka kwenda kufungua mlango, lakini Kiwembe alimzuia, maana machale alimcheza. Ilibidi Kiwembe anyanyuke na kushika kisu. Baada ya hapo alielekea mlangoni akiwa akajihami na kisu. Alipofungua tu mlango, basi alikutana na sura ya jamaa mmoja hivi katandika suti kali mno. Jamaa alikuwa anatabasamu, huwezi dhania kama ni mtu wa kazi. Ndugu yangu, mbona visu tena? Mimi nipo hapa kwa ajili ya biashara. Oya kiongozi, kazi ni ofisini, iwaje tufuatane majumbani tena? Ni dharura mwanetu, tuingie ndani nikupe mchongo. Yule jamaa aliongea kitabasamu. Basi Kiwembe aliamini ni mtu mwema, alimkaribisha ndani. Baada ya kufika ndani, yule jamaa alikaa. Kati yenu nani DOSARI? Bila shaka ni wewe mwenye bichwa kubwa, yule bwana aliuliza. Basi Kiwembe alimkatisha kwa kumfokea kwamba kama kaja kikazi atoe maelekezo na aondoke. Oya wewe tulia, kwa sababu muda wako wa kuishi umeisha. Nataka nizungumze na huyu dogo anayejifanya na kipaji, halafu hataki kufanya kazi na watu wakubwa, ila anataka kuharibia watu mipango. Yule bwana aliongea kauli ambayo ilifanya Kiwembe agundue pale hakuna usalama. Yaani Kiwembe alianza kujihami. Aisee, yule bwana sijui alikuwa katokea wapi. Yaani alikuwa na roho mbaya kuliko hata tsunami. Yaani alikuwa anakumaliza huku anatabasamu. Wakati Kiwembe anataka kufanya kunyanyuka, yule bwana alirusha bonge la teke na kumkanyaga Kiwembe kifuani. Baada ya hapo yule bwana alikaa chini kama hakuna kilichotokea. Kwa hiyo kumbe umekuja kwa shari, sio? Sasa nakwambiaje, utakwenda kumsimulia aliyekutuma kitu ambacho nitakufanya leo. Kiwembe alinyanyuka kwa hasira. Baada ya hapo alishika kisu bila kusahau viwembe vyake. Lakini yule bwana alikuwa amekaa tu anacheka kwa dharau.
Kwa namna alivyorusha lile teke, hakika alikuwa kapitia mafunzo. Wakati Kiwembe anajiandaa na anataka kumvamia, yule bwana alichomoa bastola na kumnyoshea Kiwembe. Aisee, mimi waga sipigani na pang'ang'a kama wewe, ni kupoteza muda. Kama masihara aliongea. Baada ya hapo alifyatua risasi mbili ambazo zote zilimwingia Kiwembe, tena upande wa moyo. Dogo, sikiliza, na wewe ukiwa kaidi, hii ndio itakuwa hatima yako. Na kama una hasira na nilichokifanya, basi jitahidi uje ulipe kisasi, sawa? Yule bwana aliongea kwa tabasamu huku akimwambia Dosari. Baada ya hapo aliondoka. Aisee, Kiwembe alikuwa anatapatapa pale chini huku akiwa anatokwa na damu nyingi sana. Dosari, nisikilize, wewe unaweza, kamwe usije ukawa mtumwa wa mtu. Mtu aliyehusika na haya yote ni yule mpuuzi Oscar na mwenzake. Kaa ukijua hilo na uwe makini na hao watu kwa muda wote. Yalikuwa maneno ya Kiwembe, tena akiyatoa kwa tabu mno. Yaani alikuwa kama anaaga hivi. Kama masihara. Baada ya hapo Kiwembe alipoteza maisha. Aisee, ndo tunamkosa Kiwembe hivi hivi jamani. Dosari na Bupe walikuwa wamechanganyikiwa, vilio tu vilikuwa vinasikika. Bahati nzuri majirani ule mlio wa risasi waliusikia, na baada ya kusikia vilio ilibidi wasogee. Usiku huo huo taarifa zilifika kituoni na askari walikuja eneo la tukio. Mama yake na Kiwembe naye alizipata taarifa usiku wa manane baada ya kupigiwa simu na Dosari. Ulikuwa msiba mkubwa mno kwa Dosari aisee. Yaani alikuwa haelewi hatima yake itakuwaje baada ya pale. Alikuwa anaona kama kila kitu kinakwenda kuvurugika hivi. Msiba wa Kiwembe ulikuwa ni kama kafariki waziri aisee. Wahuni mji mzima walikuwa hapo pale. Yaani majambazi sugu wote wa mji walikuwa wanamlilia mwamba. Du, sema mwanetu kafa kizembe aisee. Tatizo Kiwembe aliingiza uparoko kwenye maisha yake, akawa mtu wa huruma. Sema kudadeki aliyemfanyia hivi mchizi. Da, kaniuma kinoma. Basi wahuni walikuwa wanalalamika mno pale msibani. Huwezi amini, Oscar na Pablo nao walifika pale msibani na suti zao. Tena walitoa rambirambi ya kueleweka kabisa. Dosari na Bupe walikuwa wanaangalia macho makavu huku akiwa na hasira nao kuliko kawaida. Msiba ule baada ya mwezi tu uliisha na watu walianza kusahau. Lakini kwa Dosari na Bupe ilikuwa ngumu kumsahau Kiwembe, maana walikuwa wanaishi naye kama mzazi wao. Aise, Dosari ilibidi aende gerezani kumuona Oliver, maana alikuwa anamchukulia kama mama yake mzazi. Zile taarifa za Kiwembe kufariki Oliver ndo alizipata. Oliver alihisi moyo wake unachomoka. Dosari, ina maana hao wapuuzi waliomfanyia hivi ndugu yangu unawajua vizuri kabisa? Ndiyo nawajua, ndo wale tulikuwa tunafanya nao kazi kwao mwanzo. Sasa nisikilize, wewe tulia kama hujui lolote. Na kwa walichokifanya bila shaka wanakuhitaji wewe ukafanye kazi kwao. Wakija tu kukutafuta wewe kubali na utakwenda kufanya kazi kwao. Baada ya hapo utarudi hapa, nitakwambia nini cha kufanya. Yalikuwa maneno ya Oliver. Sawa madam, lakini vipi wewe ndo basi tena hautatoka jamani? Dosari, nilikwambia mbele ya pesa hakuna kinachoshindikana. Wewe tafuta pesa nyingi uwezavyo kwa hasira uje kunitoa hapa, sawa eh? Basi Oliver alizidi kumtia Dosari hasira za kutafuta pesa. Kama Oliver alivyotabiri ise, baada ya mwezi mmoja tu Oscar na Pablo walimtafuta Dosari kwa ajili ya kufanya naye kazi, tena baada ya kufanya figisu kwenye ofisi ya kina Dosari na kufanya ifungwe. Dosari alikubali ofa ya kina Pablo. Basi walicheka mno wakijiona washindi na wana akili mno. Walimpangia mshahara ambao Dosari atakuwa analipwa ulikuwa mshahara wa kawaida tu, na waliamini kwa sasa Dosari hana ujanja wowote. Basi Dosari alianza kupiga kazi na kweli madili ya michoro pale kwa kina Pablo yaliongezeka. Dosari kadri siku zinavyosogea alikuwa anatanua wigo wa kipaji chake. Imagine awamu hii alikuwa na uwezo wa kuchora ramani ya sehemu yote ile.
Yaani jengo hata liwe kubwa vipi, ukimpitisha tu mara moja basi anakuchorea ramani yake yote na muundo wake. Sio hicho tu, alikuwa anaweza akachora ramani ya sehemu kwa kupita mara moja tu. Ilifika kipindi DOSARI alianza kutumika vibaya na kina Pablo, yaani wahalifu hasa wale majambazi wakubwa walikuwa na mkodi dogo. Baada ya hapo wanamtuma sehemu ambayo wamekusudia kwenda kuiba. Baada ya hapo DOSARI akirudi tu anawachorea ramani nzima mpaka idadi ya kamera zilivyokaa. Hakika kilikuwa kipaji adhimu kuwahi kutokea. Mtoto alikuwa kama mchawi hivi. DOSARI alikuwa kafikisha miaka 16. Sasa alikuwa anajua baya na jema. Alikuwa anajua kung'amua mambo. Akina Pablo walikuwa ni mabilionea wakubwa mno pale mjini. Kampuni yao ilikuwa sio ya kitoto. Pamoja na yote hayo, kijana DOSARI mshahara wake haujawahi kupanda zaidi zaidi. Alikuwa anadhulumiwa na halipwi. DOSARI aliamua kwenda kwa Oliver gerezani, maana Oliver kipindi cha nyuma alimwambia kabisa siku atakapoona yupo tayari kujipambania mwenyewe na kujilinda, basi atarudi ampatie mbinu. Ni kweli, baada ya kufika gerezani aliweza kuonana na Oliver. Aise, Oliver alikuwa akapewa mpaka unyampara, maana inaaminika huko gerezani alikuwa anaogopwa kama ukoma, mpaka walitamani kumpeleka gereza la wanaume. Basi dogo DOSARI alikuwa anamuona Oliver kama mamake mzazi hivi. Baada ya kufika pale, alieleza hali ya kitaa na Oliver alianza kumpatia madini. Oliver alimpatia mbinu nzima ya kutumia, tena mbinu iliyonyooka. DOSARI alitoka pale akiwa anajiamini mno, huku anaona ni muda wa kutengeneza njia yake mwenyewe, maana ni miaka zaidi ya 5 alikuwa akafanya kazi ya kuwatajirisha kina Pablo na Oscar. Je, ni mbinu zipi ambazo Oliver alimpatia DOSARI? Na je, hizo mbinu DOSARI atazifanyia kazi? Na je, zitampatia manufaa ama zitampa majibu ambayo ni chanya? Basi kufahamu undani wa haya yote, basi tukutane hapo kesho hapa hapa Light Simulizi, na mimi Binti Trishi nitakujuza yote ambayo yamo katika mkasha huu wa DOSARI, yani yatima aliyegeuka shujaa. Niseme asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi, niseme asante kwa kunichagua. Love you so much.